Yes bana, katika ukurasa wa Twitter Bernard Membe siku ya jana ameweza kutupa mwendelezo kuhusiana na taarifa ambayo siku ya juzi pia nilikusogezea kuhusiana na kutekwa kwa Jerome Luanda, ambaye huyu ni msaidizi na ni mtu wa karibu kabisa wa Bernard Membe, ambaye siku ya juzi alichukuliwa na polisi katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kama taarifa ambayo ilitolewa na mkuu wa jeshi la polisi na mkuu wa ulinzi katika mkoa wa Dar es Salaam ambaye anafahamika kama Lazaro Mambosasa. Kupitia vyombo vya habari aliweza kulizungumza swala hilo kwa usawa kabisa. Kwa upande wa Bernard Membe alionekana kwamba bado yuko tofauti na kile ambacho kilizungumzwa na Lazaro Mambosasa. Ndio maana kupitia akaunti yake ya Twitter aliweza kutoa maneno mengi sana ya kupinga na kuzungumzia swala hilo, ila halikuwa na mabadiliko. Lakini siku ya jana pia Bernard Membe kupitia ukurasa wake wa Twitter aliweza kuandika vitu kadhaa kuhusiana na tukio hilo, lakini siku ya leo pia Bernard Membe hakuwa nyuma, ameweza kuandika swala zima. Bana, ni katika story ambayo nimekuambia kwamba nimekuandalia siku ya leo kuhusiana na Zitto Kabwe kumtapeli Bernard Membe, kama malalamiko yanavyotolewa katika vyombo mbalimbali vya habari na taarifa za chini chini ambazo zimesikika ya kwamba kwa sasa katika chama cha ACT Wazalendo hakuna maelewano mazuri, makubaliano yameenda kinyume kati ya Zitto Kabwe pamoja na Bernard Membe na si kama ambavyo walikubaliana hapo awali. Kwa upande wa tweet ambayo imeandikwa asubuhi ya leo na Bernard Membe kupitia ukurasa wake wa Twitter ni kwamba Watanzania wenzangu, taarifa kuwa kuna msaidizi wangu mwingine ametekwa au kushikiliwa na polisi si za kweli hata kidogo. Sina msaidizi mwingine wala ndugu wala jamaa au rafiki anayeshikiliwa na polisi mbali na Jerome Luanda. Pozieni taarifa hiyo bana. Hivyo kulikuwa na taarifa nyingine ambayo ilikuwa ina pop up the internet kuanzia siku ya jana ya kwamba kuna msaidizi mwingine tena Bernard Membe ameweza kushikiliwa na jeshi la polisi, kama ambavyo Lazaro Mambosasa aliripoti hapo awali ya kwamba msaidizi wa Membe anashikiliwa kwa kosa la utakatishaji wa fedha. Hivyo mtu mwingine ambaye taarifa zake zilisambaa siku ya jana ilisemekana ya kwamba naye alikuwa katika kosa hilo hilo la utakatishaji wa fedha, na ndio maana Bernard Membe kupitia akaunti yake mama ya Twitter ameweza kukanusha swala hilo na kuliweka sawa kwa Watanzania ambao wana hofu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii. Bana, hata kama na umesikia taarifa hiyo, hata kama umebahatika kuona hiki ambacho nakwambia siku ya leo, majibu yake ni kama ambavyo nimekusomea kwa kile ambacho kimeandikwa katika Twitter na Bernard K Membe. Bana, katika chama cha ACT Wazalendo nikukumbushe kitu kimoja kutoka Zanzibar. Kama wiki mbili tatu zilizopita, Tundu Lissu bana alikuwa akifanya kampeni kule na aliweza kuzungumza vitu vingi akisema ya kwamba mtu pekee ambaye anaweza kumwangusha Mwinyi katika eneo la Zanzibar ni Maalim Seif, kitu ambacho kilisababisha akamrudisha mgombea wa chama cha Demokrasia na Maendeleo nyuma, ya kwamba kwa sasa ashirikiane na Maalim Seif katika kuhakikisha wataiteka Zanzibar. Na Tundu Lissu alizungumza na kusema ya kwamba kwa upande wa bara wamwachie yeye na anaweza kumudu Rais John Pombe Magufuli. Na kama hukusikia taarifa hiyo, hebu pata wasaa kumsikiliza Tundu Lissu kwa kile ambacho alikizungumza hapa.
Mazungumzo ya Chadema na ACT yamekufa? Hayajafa. Lakini kwa sababu tayari tuko kwenye kampeni, Sasa ili kuyamaliza haya mazungumzo, sisi tumesema hadharani kwamba kwa Zanzibar chama pekee kinachoweza kuing'oa CCM madarakani Zanzibar ni ACT Wazalendo. Mtu anayeweza kushinda urais Zanzibar akamshinda Hussein Mwinyi ni Maalim Seif. Sasa msimamo wetu ni kwamba hao wanaoweza kuishinda CCM Zanzibar, sisi tunawaunga mkono 100%. 100%. Tuliweka wagombea, tuliteua mgombea urais wa Zanzibar, tumeteua wagombea ubunge na udiwani na nini, lakini msimamo, na sio msimamo wa Tundu Lissu, kuna mtu ameuliza hivyo, ule msimamo niliutoa mie, lakini mwenyekiti wangu wa chama alikuwepo pale, katibu mkuu alikuwepo pale, makamu mwenyekiti na naibu katibu mkuu Zanzibar alikuwepo pale, na mgombea wetu wa urais na makamu mwenyekiti wa chama alikuwepo pale. Msimamo wetu rasmi, tunawaunga mkono ACT Zanzibar moja kwa moja.
Yes bana, kama ambavyo umemsikia Tundu Antipas Lissu vizuri kabisa, aliweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la Chama cha Demokrasia na Maendeleo kushirikiana na ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar, bila kusahau kwa upande wa bara pia alimuomba Bernard Membe aweze kumwachia nafasi ya kugombea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho Membe alikuja kukikataa katika ukurasa wake wa Twitter na kuandika ya kwamba kwa Tanzania hawezi kumwachia mtu yeyote akagombea katika chama cha ACT Wazalendo. Na hata katika ufunguzi wa kampeni zake ambazo zilifanyika mkoani Lindi aliweza kulizungumzia swala hilo na kusema katika mwaka huu hatakuja kumwachia mtu yeyote akagombea katika nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye pekee ndiye atakayekuwa mwakilishi wa chama chake cha ACT Wazalendo chini ya Zitto Kabwe. Bana, kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni kwamba Zitto Kabwe ameamua kuwaunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuvunja makubaliano aliyokuwa nayo kati yake na Bernard Membe, kitu ambacho inaonekana kwamba kimemkwaza, kwani Membe alitangaza tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2020 ingekuwa ni siku ambayo angerudisha kampeni zake kwa kishindo kama ambavyo alitangazia Watanzania, lakini haijawa hivyo. Tarehe 15 imepita na hadi tunavyozungumza leo ni tarehe 20. Membe amefanikiwa kufanya kampeni moja tu ambayo ilikuwa ni ufunguzi kama ambavyo alifanya kule Lindi. Bana, kumbuka kwamba siku ya juzi Membe pia alikuwa Dubai kwa ajili ya matibabu, lakini watu wengi pia swala hilo ameweza kulikanusha na kusema kwa sasa kumekuwa na mvurugano mkubwa kati ya Bernard Membe pamoja na kiongozi wake ambaye ni Zitto Kabwe, kama ambavyo amemkaribisha katika chama chake cha ACT Wazalendo, ila kwa sasa hakuna ushirikiano kama ambavyo walikubaliana, na swala hili linatafsiriwa kwamba Zitto Kabwe amemtapeli Bernard Membe kwa makubaliano ambayo waliyaweka hapo awali kwa ajili ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, sijui kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na swala hili? Unaona ya kwamba ni nani atakayeweza kumwangusha Dr. John Pombe Magufuli ambaye amekuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha miaka michache iliyopita? Na usahau kunipa maoni yako hapo chini, lakini vile vile don't forget to subscribe na kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kujipatia the latest updates behind the MSC. Behind the mic ni the one and only the super special boy ambaye nimekusogezea hii ama.